Asante sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waombolezaji wote wakiongozwa na Mama Karen. Wacha pia mimi kwa niaba ya watu wa Busia ambao wamekuja hapa, mnaweza simama tu mpunge mkono. Najua kuna waheshimiwa wako pale nyuma. Asanteni sana Hao wote
Karen. Wacha pia mimi kwa niaba ya watu wa Busia ambao wamekuja hapa, mnaweza simama tu.
hatuwezi kurudia. Wale wamekuwa karibu na mzee wengi mumetambua kwamba kupitia katika George huyu amekuwa pia kama mmoja wetu, kwa sababu huwezi kuwa kwamba ulikuwa karibu na mzee na ukose kumjua George. Yetu ya mwisho ya George, kwa mama nitasema tu pole. Mimi pia nimemjua George zaidi ya miaka 20 na kitu, na yangu ya mwisho nakumbuka aliniita tukitoka mambo ya broad based, akaniita kwenda kwa mzee, kwa baba, kwamba kuja hapa kwa baba kidogo baada ya kutia ile sahihi, na nafikiria ndiyo ilikuwa siku yangu ya mwisho. So George, fare thee well, may the Almighty God rest your soul in eternal peace. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi tu pia nitasema, najua nchi yetu inapitia changamoto, lakini wale wazungumzaji ambao wamezungumza hapa, ni majukumu yetu kama viongozi kutatua shida zetu. Hatuwezi kusema kwamba tutazungumzia tu hizi shida ni kama kuna mtu mwingine atakuja kutatua. So vile tumesema kwamba Kenya ni yetu wote na tukasema kazi ifanywe pamoja, haimaanishi vile watu wamezungumza hapa kusema kwamba ile maadili umekuwa nayo umeitupilia mbali. Ni kusema tu tutaweza weka mikono yetu pamoja vipi so that tuweze kufanya nchi yetu bora kwa sisi wote. So Wandayi, umezungumza na mimi nitasema tu, unajua ile mambo iko hapa Siaya ndio iko Busia. Mambo ya Ring Road ilikuwa almost the last 20 years haijafanywa, na hata ilikuwa imeshawekwa kandarasi. Shida zile za industrialization kule kwetu ndio tuko nazo. So tutatamani tu vile tunafanya kazi pamoja, that let it work for all Kenyans including us there who are in Busia. Asanteni sana, Mungu awabariki.